Bwana Yesu asifiwe sana, wafuatiliaji wa kipindi cha Nuru ya Asubuhi. Karibuni katika kipindi cha asubuhi ya leo, tarehe hii ya leo ambayo Mungu ametupatia na ameifanya kwa ajili ya utukufu wake. Na mimi napenda kumpa Mungu sifa na utukufu kwa ajili ya kutupa neema tena ya kuwa salama usiku mzima na kuamka salama, lakini yuko tayari pia kuwa pamoja na sisi katika siku nzima kwa majukumu mbalimbali ambayo yatakuwepo mbele yetu kila mmoja wetu. Na kwa hiyo tunahitaji neno la Bwana kwa ajili ya kutupa matumaini na kutembea nalo, kulitafakari na kutupa kutembea nalo. Tutasoma katika Zaburi sura 65 mstari wa 4 na mstari wa 5 ambao unasema, heri mtu yule umchaguaye na kumkaribisha akae nyumbani mwako, na tushibe wema wa nyumba yako, patakatifu pa hekalu lako. Kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki, e Mungu wa wokovu wetu. Wewe uliyetumaini la miisho yote ya dunia na la bahari iliyo mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongelea juu ya ujumbe ambao mimi nimesema kwamba nyumbani mwa Mungu ni mahali pa majibu, au nyumba ya Mungu ni kituo cha majibu. Nyumba ya Mungu ni kituo cha majibu. Daudi mwandishi wa Zaburi hii alikuwa na shukurani nyingi kwa Mungu, na katika historia ya chimbuko la wimbo huu wataalamu wanasema zilikuwa ni nyakati ambazo kulikuwepo na mavuno mengi. Ni mwaka, ni msimu ambao alikuwa amepata au nchi ilikuwa imepata mavuno mengi. Lakini yaonekana pia kwamba mavuno haya yalikuja kwa sababu watu walimwelekea Mungu, wakamwomba Mungu kwa kulielekea hekalu lake kama maandiko yalivyokwisha kutoa maelekezo, na kwa sababu hiyo au kuielekea nyumba yake, tutumie neno hilo, maana wakati huo hapakuwa na hekalu. Sanduku la Mungu lilikuwa likikaa katika hema, japokuwa maono ya hekalu nyakati za Daudi yalikuwepo. Ndio maana maeneo mengi Daudi anaimba hekalu, ni kama ni mtu anazungumza maono ya jambo ambalo tayari liko moyoni mwake. Jambo la hekalu lilikuwa kwenye moyo wake sana. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Zaburi aliyo moja ya zaburi kadhaa alizoziimba Daudi, na aliziimba wakati wa kufanikiwa, wakati wa mavuno makubwa yametokea. Akatazama upinzani uliokuwepo katika nyakati wakifanya kazi, wakilima, wakiomba baraka, wakiomba Mungu aibariki nchi. Kila mafanikio aliyoyapata akayahusianisha na nyumba ya Mungu, akayahusianisha na namna ambavyo walielekea nyumba ya Mungu, wakautafuta uso wa Mungu. Na katika nyakati hizo wakaona mkono wa Mungu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida, wakaona mafanikio. Daudi akaimba wimbo huu, na miongoni mwa mambo aliyoyaimba akasema, heri mtu yule ambaye Bwana amemchagua akamkaribisha nyumbani mwake. Kwa nini? Kwa sababu si watu wote wanaiona nyumba ya Mungu kama mahali pao pa majibu. Kwa hiyo kupachagua, kuitambua madhabahu ya nyumba ya Mungu kwamba ni mahali pa majibu, inahitaji neema, inahitaji ufunuo. Watu wengi hawana ufunuo huo, hawana kabisa, hawana uwezo wa kusema nina mahitaji, wacha niende madhabahuni, wacha niende katika madhabahu ya nyumba ya Mungu ninene haja zangu pale, nimwambie Mungu mahitaji yangu. Lakini madhabahu ya Mungu ni mahali pa majibu, nyumba ya Mungu ni mahali pa majibu. Wote tunafahamu jinsi Hana aliyekuwa akichekwa na kudharauliwa alivyoenda nyumbani mwa Mungu, nyumba hiyo iliyokuwepo wakati huo Sulemani alikuwa bado hajajenga hekalu, japokuwa nayo wanaita nyumba ya Mungu huko Shilo palipokuwepo na kuhani aliyekuwa akiitwa Eli. Alijua majibu yangu yako nyumbani mwa Mungu. Siku moja alienda nyumbani kwa Mungu, akafunua moyo wake kwa Mungu, akamlilia Mungu sana katika shida yake na katika mateso yake na katika malaumu yanayompata na mazomeo yanayompata kwa sababu ya kutokuwa na mtoto. Mungu alimjibu katika nyumba yake. Mungu alimtumia kuhani aliyekuweko siku hizo, yaani kuhani Eli. Akampa tamko moja tu baada ya maombi aliyoyaomba, akasema kuhani Eli, Bwana akujalie haja uliyomwomba. Bwana akujalie, Bwana akupe sawasawa na namna ulivyomuomba. Maandiko anasema siku hiyo hiyo alipoondoka kwenda nyumbani kwake, Mungu alimjalia kuchukua ujauzito na hatimaye akamzaa mtoto Samueli na akamleta nyumbani hapo kwa Mungu kama alivyokuwa amekwisha kuahidi kwamba atakapompata atamleta awe mali ya Mungu. Nataka watu wa Mungu muweze kunisikiliza kwamba nyumbani mwa Mungu sio mahali pa kawaida kama wakati mwingine tunavyopafikiria. Huwa ninashangaa watu ambao wanapata shida au wanapata mahitaji au matatizo mbalimbali, hizo siku zote za mahitaji hayo na za shida hiyo ndizo siku hawaendi nyumbani mwa Mungu, ndizo siku hawaendi kusali, hawaendi kuabudu nyumbani mwa Mungu kwa sababu wana matatizo. Na mimi najiuliza, wanafikiri matatizo yanajibiwa wapi? Wanafikiri vita vya kiroho vinajibiwa wapi? Wanafikiri majibu ya maswali walionayo ya maisha yanajibiwa wapi? Dunia haina majibu. Ukipata maswali kama hayo, usiende nyumbani mwa Mungu, dunia haitakupa majibu. Ukipata matatizo kama hayo unayokutana nayo, halafu ukaacha kwenda nyumbani mwa Mungu, dunia haitatatua matatizo yako. Dunia haina uwezo wa kutatua matatizo ya mtu. Ni nyumba ya Mungu inatatua. Ni madhabahu ya nyumba ya Mungu. Madhabahu ya Mungu ina majibu. Madhabahu ya Mungu inatatua. Uwepo wake Yesu upo katika nyumba yake. Mungu anakutana na watu wake. Kwa mwandishi huyu Daudi wa Zaburi akasema, heri yule mtu ambaye Bwana amemchagua akamjalia ufunuo wa kujua siri ya nyumba ya Mungu, kujua siri ya kukimbilia nyumbani mwa Mungu, kwa sababu watu wanasema katika mithali kwamba hata ng'ombe akiwa amepata matatizo huko machungani, anajua kwamba huu ndio wakati wa kurudi zizini, ndio wakati wa kwenda zizini kwa ajili ya kupata huduma kutoka kwa mchungaji wangu. Kwa hiyo anaenda moja kwa moja zizini akiwa anajua kule mchungaji atagundua shida yake na ataanza kumhudumia. Kama amevunjika mguu, kama mithali ya Waswahili inavyosema, atakwenda kwa mchungaji wake, mchungaji wake atamganga, mchungaji wake atamhudumia, mchungaji wake atamfanyia tiba nyumbani kwenye zizi. Anakwenda hapo, anajua ndipo mahali pa tiba, kwenye zizi lake ndipo mahali pa tiba, mguu wake ukiwa umevunjika. Sasa ni muhimu sana kujua kwamba nyumbani mwa Mungu pana majibu, madhabahu ya Mungu ina majibu, lakini ni lazima kama alivyoimba mwandishi, Mungu akupe moyo. Tamani Mungu akupe moyo wa kujua siri ya nguvu ya Mungu iliyomo nyumbani mwa Mungu. Ujifunze kukimbilia nyumbani mwa Mungu, ujifunze kukimbilia madhabahuni pa Mungu katika shida na katika tabu yoyote unayokutana nayo. Jifunze kukimbilia kwenye nyumba ya Mungu. Mwandishi huyu anasema Heri mtu yule ambaye Mungu amemchagua na kumkaribisha akae nyuani mwake. Anasema na tushibe wema wa nyumba yako. Nyumba ya Mungu imejawa na wema. Kuna wema unaopatikana katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo anasema na tushibe wema wa nyumba ya Mungu, tena patakatifu pa hekalu la Mungu. Kwa sababu mstari wa 9 anasema kwa mambo ya kutisha Mungu atatujibu. Hapo nyumbani kwake, kwa mambo yoyote ya kutisha Mungu atatujibu. Mungu anatujibu tunapokuwa tumekwenda nyumbani mwake, katika nyua za nyumba yake na katika madhabahu ya hekalu lake. Mungu anatujibu hata katika mambo ya kutisha. Ndugu unayenifuatilia katika kipindi hiki, nataka nikukumbushe tena kwamba kama unapita katika mambo ya kutisha, yalete nyumbani mwa Mungu. Biblia imesema Mungu atakujibu katika nyumba yake. Utakutana na majibu ya mambo ya kutisha unayokutana nayo, utayapata katika nyumba ya Mungu. Mungu atakujibu maswali, Mungu atakutetea vita, Mungu atakujibu maombi, Mungu atakubariki, Mungu atakuponya katika hali zote na namna zote. Mungu atakusaidia. Nenda nyumbani mwa Mungu, kimbilia nyumbani mwa Mungu, pafanye mahali pa Mungu, pa nyumba ya Mungu kwa mahali pa kimbilio, na Mungu wa neema yote atakuwa pamoja na wewe, na utakuwa na ushuhuda zinazotoka kila siku kinywani mwako, maana nyakati zote Mungu atakutazamisha wema wake unaopatikana nyumbani mwake. Mungu wa mbingu na nchi akubariki, akupe siku njema, akupe kuikumbuka nyumba ya Mungu katika jina la Yesu. Baba, naomba niseme asante, nikubariki tena asubuhi ya leo kwa ajili ya ndugu zangu ambao wamefuatilia programu hii ya Morning Light. Ninaomba katika jina la Yesu uweze kumsaidia moja moja na kumtetea, ukamwonyeshe fadhili za nyumba yako, ukambariki, na kila atakayekimbilia madhabahu yako Baba awe na majibu ya maisha yake. Pokea utukufu na shukurani kwa namna uyatendavyo haya, kwa Yesu mwana Mungu aliye hai. Amen.